Ni chaguo la wanamtaa wa Malapa. Wajumbe hao wawili tuna uhakika watakwenda kutekeleza ilani, miongozo na katiba ya chama cha ADC ndani ya serikali ya mtaa, kitu ambacho kitakwenda kupeleka chachu kubwa na nzuri ya maendeleo ya mtaa wa Malapa. Maendeleo ya wananchi yanakuja kwa ushirikishwaji. Chama cha ADC ni chama ambacho kinafanya kazi na wananchi bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vijana wetu, wanachama wetu ndani ya chama wamefundishwa namna hiyo, wanafahamu kwamba wanatakiwa kuingia katika utaratibu wa kushirikisha wananchi ili waweze kupata maendeleo binafsi. Bwana Shabani Ngumbi na mwenzake tuna uhakika watakwenda kulitekeleza hilo kwa vitendo, kushirikisha wananchi ili waweze kupata maendeleo yao binafsi. Ndugu wananchi wa mtaa wa Malapa, mojawapo ya kero ambazo tumeambiwa ni kubwa sana, tena zinatishia uhai na nyakati zingine kama hivi vipindi vya mvua zinatishia mpaka afya ya mama na mtoto, kitu ambacho ni hatari kweli kweli, ni takataka zilizokithiri ambazo hazijapatiwa ufumbuzi wa kutosha. Nyumba zetu za uswahilini nyingi tunajua tulivyozijenga. Mitaa tumeitengeneza katika mitindo ambayo sio rafiki ya kupitisha maji kwa urahisi. Inahitajika utaratibu wa kutosha, inahitajika kampeni nzuri za maana ambazo zitasababisha takataka tunazozizalisha majumbani ziweze kupelekwa katika sehemu zinazohusika ili mazingira yetu yaweze kuwa safi. Teknolojia imebadilika. Kuna baadhi ya takataka sasa hivi ni mali, sio kila takataka inatupwa. Viongozi hao wawili ambao tunakwenda kuwachagua tarehe 24 watakwenda kupeleka chachu, miundombinu, plani na utaratibu na mikakati mizuri kabisa pale ndani ya ofisi ya chama kuhakikisha kwamba kila mkazi, kila kaya inatengeneza utaratibu mzuri wa kudispose takataka ili zisiwe kero, kwa sababu akina mama tunatumia muda mwingi sana katika kulinda na kuwakinga watoto wetu wasipate na maradhi kwa sababu ya takataka, badala ya kuwaza muda huo tuweze kufanya kitu gani cha kutuingizia fedha kiuchumi. Linakwenda kufanyiwa kazi na litakwenda kupatiwa ufumbuzi. Tunachokiomba kutoka kwenu ni kura za ndio kwa wagombea ambao wanakwenda kubeba bendera ya ADC tarehe 24 siku ya Jumapili. Lakini pia tumeambiwa mtaa wa Malapa una changamoto kubwa sana ya vijana ambao ni wadokozi vibaka. Waheshimiwa wananchi wa Malapa, nina uhakika vijana hawa ambao ni wasumbufu ni watoto wetu, tunao majumbani kwetu, tunawafahamu na yamkini asilimia kubwa tunawalinda kwa namna moja ama nyingine. Jipu kilinda sana inageuka inakuwa tambazi. Aha. Na mazoea ukikaa nao sana yanazoeleka inakuwa tabia. Wajumbe hawa watakuja kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana kwa pamoja, kutengeneza mbinu, mikakati pamoja na wananchi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wenye tabia ambazo hazitakiwi kwenye jamii, haswa vibaka, wanapatiwa tiba mbadala. Kuna sehemu zao maalum tutakwenda kuwa wanakwenda kufundishwa vizuri. Watakaa pale ndani ya ofisi, viongozi wetu watahakikisha kwamba wanashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya serikali ya mtaa ili kuweza kuwatambua vijana hawa ambao ni wakorofi wanaohatarisha amani ya wananchi, kwa sababu haiwezekani mchana kutwa uhangaike kutafuta pesa na usiku usilale usingizi mzuri uhangaike kulinda usiibiwe. Inakuwa ni karaha, inakuwa ni mateso. Na uzuri ni kwamba ofisi ya makao makuu ya chama iko ndani ya mtaa wa Malapa. Kwa hiyo tutakapochagua wajumbe hawa wakaingia katika mtaa wetu, ni rahisi mtu yeyote mwenye kero ya aina yoyote, hata kama hujakwenda ofisi ya serikali pale, ingia ndani ya ofisi ya chama ADC, utawakuta wajumbe wale wako pale ndani kama hawako ofisini kwako. Na ni vijana marafiki, vijana marafiki, vijana wenye nguvu, vijana ambao wana ari, wana sababu, wana moyo wa kufanya kazi, wa kuwatumikia wananchi. Tunaomba wananchi wa mtaa wa Malapa tutumie siku ya Jumapili kuonyesha hasira zetu na ghadhabu zetu na zile kero zetu ambazo tumezipata kwa wale ambao tuliwahitaji waliokatwa kwa kuwapigia kura hawa waheshimiwa. Nina uhakika tutakwenda kupiga kura bila kuangalia wala kujali, kwa sababu waliokatwa ni wengi ambao tulikuwa tunawahitaji. Nina uhakika wengi tuna hasira.
Wawili, kwa maana ya kwamba tutakuwa walau tumepata wawakilishi wawili badala ya wale ambao tulikuwa tunawahitaji kwa muda ambao tulikuwa tunawataka sisi. Na sisi viongozi wa kitaifa wa chama tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo wameyapata kutoka ndani ya chama. Tutahakikisha wanatekeleza ilani, wanatekeleza taratibu, kanuni, miundo pamoja na kila kitu, ikiwemo kulinda katiba ya chama cha ADC ambayo inasema raia wote wa Tanzania ni sawa. Lakini zaidi naomba niwaambie wakina mama wa mtaa wa Malapa, mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni mwanamke kama nyinyi. Ndani ya chama cha ADC tunaheshimu sana uwepo wa mwanamke ndani ya chama. Ndani ya katiba ya chama inaonyesha mwanamke kwenye nafasi za uongozi na maamuzi ni 50 kwa 50. Kwa hiyo hawa vijana ambao mnakwenda kuwachagua wanafahamu hilo swala. Nina uhakika wataweka kipaumbele zaidi katika masuala yanayomhusu mwanamke. Mbali ya kwamba wao ni wanaume, lakini wataweka kipaumbele katika masuala yanayomhusu mwanamke, tukizingatia kwamba mama ndio mtu wa kwanza kwenye kaya, mama ndio familia namba moja. Mama akipata unafuu, familia yote imepata unafuu. Ndio maana mama nyumbani akiumwa, baba hata kama mzima anahesabika mgonjwa na watoto wagonjwa, kwa sababu mama ndio familia. Kwa hiyo naomba sana wakina mama ambao sasa hivi mnanisikiliza ndani ya kipaza sauti, tarehe 24 siku ya Jumapili, ndoto zako wewe za matamanio ya maendeleo na mabadiliko ambayo ulikuwa ukiyatamani miaka yote unakwenda kuzipata baada ya uamuzi wako wa busara wa tarehe 24 kwa kupiga kura ya ndio tu. Weka tiki yako namna hii kwenye kiboksi unachokiona kina alama ya bendera ya chama cha ADC. Ndugu wananchi waheshimiwa, naomba niwainue tena waheshimiwa hawa mikono yao juu ili muweze kuwaona kwa heshima na taadhima. Nawaombea kura vijana hawa, naomba muwape kura ya ndio. ADC ni mojawapo ya chama ambacho kinakuwa kwa kasi. ADC ni moja ya chama kimojawapo ambacho tumesema sisi tunakula sambamba na watu, hakuna kuweka mpira kwenye kwapa. Tunaomba mtuangalie kwa jicho lingine tofauti na watu wengine. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata mabadiliko chanya ambayo tunayaota kila wakati. Naomba niwaambieni, hakuna chama mbadala ambacho kitakuja kuleta maendeleo katika nchi hii, katika taifa hili zaidi ya ADC. Na maendeleo yanaanzia ngazi hii tuliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenye mtaa. Tukitoka kwenye mtaa tutakuja kuongea tena hapa hapa wakati tunaomba kura kwa ajili ya viongozi wengine, madiwani, wabunge na hata kura za urais. Tutakuja kuomba tena kura hapa hapa.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.